Israel imefanya mashambulizi ya anga mapema siku ya Jumatatu katika maeneo ya Gaza, ikiwa ni wiki sasa tangu machafuko hayo yaanze ambayo tayari yamewaua watu zaidi ya 200, wengi wakiwa Wapalestina. Mashambulizi ya silaha nzito yamefanyika kutoka kaskazini hadi kusini mwa mji huo kwa muda wa dakika 10 na uharibifu mkubwa umetokea. Kiasi ya maroketi 3,100 pia yalivurumushwa kutoka upande wa wapiganaji wa Kipalestina kuelekea Israel. Jeshi la Israel limesema limezipiga nyumba za makamanda karibu tisa wa ngazi ya juu wa kundi la Hamas. Mashambulizi ya usiku kucha pia yalihusisha mengine ya mtandao wa njia ya chini ya ardhi kiasi ya kilomita 15. Mashambulizi hayo ya Israel kwenye mji wa Gaza yameporomosha majengo matatu na kiasi ya watu 42 waliuawa siku ya Jumapili. Kwa ujumla, Wapalestina 197 wameuawa mjini Gaza, wakiwemo watoto 58. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kwamba vita vya nne dhidi ya kundi la Hamas vitaendelea. Maandamano kadhaa ya kuwaunga mkono wa Palestina yalifanyika katika nchi kadhaa ikiwemo Ufaransa na Morocco. Pia Jumuiya ya Ushirikiano wa Nchi za Kiislamu na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa nyakati tofauti zilifanya mikutano ya dharura mwishoni mwa juma katika juhudi za kutafutia ufumbuzi mgogoro huo, lakini hadi sasa hakuna kubwa lililopatikana.